Akaacha mtu watoto wake, akaacha wazee wake, akashughulika na mwanamke ambaye amejiandaa kumtoa mwanamme katika rehma za Mwenyezi Mungu, kumtoa mwanamme katika maadili ya dini yake. Wanaume wangapi wameshaoa wanawake wa kikafiri, ndoa ambazo hata hazitambulikani kwa Mwenyezi Mungu, lakini anasema yule ni mke wangu, yeye Mkristo, mimi Muislamu. Haya ni mapenzi yetu, mtu atachagua dini anayoitaka. Na Mwenyezi Mungu amesema lakum dinukum waliya dini. Sasa na mimi nimechagua dini yangu Uislamu, yeye Mkristo, tunagawana watoto, kwani kokwa za tende hizo? Tunagawana watoto, watoto wanakuwa nusu Waislamu, nusu makafiri, hakuna tabu. Au tumepeana mkataba, watoto wa kiume wote wa kwangu mimi, wa kike wake wewe, wake yeye yule mwanamke wa kikafiri. Mkataba kama huo hakuna, wala ndoa kama hizi hazipo. Je, wanaume wangapi wameshaharibika kwa hali hiyo? Na wengine wakiwa Waislamu wote, wanaume wangapi wameshaoa wake wawili mpaka watatu? Je, hawakupotea kwa sababu ya kuoa wake hao wawili au watatu? Ikawa mmoja ameshikilia ni mrogaji, anaroga, mshirikina, kamkamata mume amtowi, wenzio hawapati nafasi. Na ndio ikawa sababu chachu kubwa hivi sasa wanawake, mimi ndo nikasema ukiweza siutaki kwa hali kama hii. Haijawa sababu kuikataa haki eti kwa sababu ndani ya ukewenza kuna mambo ya kishirikina. Ala, ukakatae amri ya Mwenyezi Mungu wewe, ukaogope hofu ya kutishwa na viumbe, ukaiacha hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanawake tena hapa ndo mmepata wali wa maji, mmeona tena hapo ndo mmepata nafasi. Kwa hiyo wanawake sasa, dai lenu kwamba kila mmoja anataka mume wa peke yake, halafu pepo anaitaka. Kwa hiyo pepo hunayo, kwa sababu peponi mume atakuwa mmoja, lakini wanawake watakuwa wengi, na wewe wingi hutaki. Wewe wingi hutaki, halafu unaitaka pepo. Utaipata wapi pepo? Pepo mchezo ni daraja ya chini ya pepo, wanawake 72 ndo daraja ya chini. Mwanamume mmoja atapewa kwenye daraja ya chini pepo wanawake 72. Sasa ikiwa mazoezi huwezi kufanya mwanamke wewe, mechi utaiweza? Ikiwa mazoezi huwezi kufanya, mechi utaiweza? Huiwezi mechi, kwani kuna mechi kubwa sana. Ina maana itakuwa wanawake 72, mume mmoja. Je, Mungu uadilifu? Pahala gani panapo raha kuliko peponi? Kwa hiyo duniani ametoa mfano tu, mume mmoja awe na wake wanne, tayari ushavimba mwanamke wewe, tayari unatafuta sababu, watu wenyewe hawezi kurogana, siwezi kuja kurogwa na mke mwenza. Ametoka hapo, si mfanyaji wa ibada. Lakini kama ungelikuwa mfanyaji wa ibada, wewe usingeogopa kwa sababu eti kuna ushirikina. Ushirikina ukaishinde haki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema laqad ji'nakum bil haqi, kwa hakika imekujieni haki, imeshakufikieni haki. Walakinna aktharakum lil haqi karihuna, lakini wengi wao inapowajia haki huwa mnachukia. Kina mama mnachukia inapokujieni haki, baadhi yenu, wengi wenu, na kina baba wanachukia vile vile inapowajia haki. Kwa nini? Kuna kitu nataka kukizungumza, halafu kuna hayo mambo matatu ambayo wanawake yatawaingiza motoni. Kwanza nitangulize hapo utangulizi wa jambo letu ninalotaka kuzungumza. Tuangalie kwa nini wewe unaichukia haki mwanamama? Kwa nini sie wanaume tunaichukia haki? Kuna wanaume wengine hawapendi kuoa wake wengi, uwezo Mungu kawajalia wanao. Sasa hivi wanawake mnapata athari, mnasema kwamba wanaume wa kukufanyieni ndoa hakuna, ndio maana mnang'ang'ana. Si kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukuleta wewe halafu kukawa kuna utaratibu mbovu. Mwenyezi Mungu amepanga sharia, Mwenyezi Mungu akapanga utaratibu. Iweje leo umuone Mwenyezi Mungu anakudhulumu? Mwenyezi Mungu hadhulumu, Mwenyezi Mungu haonei, Mwenyezi Mungu kila mtu kampa haki yake. Hawezi kukuumba wewe mwanamke halafu ikawa mume wa kukuoa wewe hayupo, haiwezekani.
Lakini je, kuna mambo tukiyachuma na Mwenyezi Mungu mara nyingi sana wenzetu walikuwa wakiwaambia, na sisi tulikuwa tunaletewa maelekezo kamili yanatupata sisi na wenzetu yalikuwa anawapata. Dhalika bima qaddamat aydikum, anasema haya mnakuwa mnayachuma kwa mikono yenu. Wa anna Allaha laysa bidhallami lilabid, na Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja. Mwenyezi Mungu hadhulumu waja wala haonei. Je, iweje leo wanawake mnapiga kelele, wanaume hakuna? Linalopelekea kuonekana wanaume ni wachache, kwamba kila mwanamke amemng'ang'ania mume, anataka asije akaongeza mume wa pili. Hilo moja. Sikiliza kosa hilo linalotendeka. Kosa la kwanza hilo, kuna makosa maalum yanayosababisha wanawake waonekane ni wengi hawana waume, au wengi ni wajane, au wengi hawana ndoa. Moja katika kosa katika jamii, moja wapo ni hilo kwamba kila mwanamme ameng'ang'ania mke mmoja, na mwanamke yuko tayari afanye ushirikina mumewe asioe. Yuko tayari afanye ushirikina mumewe asioe, au atatafuta vipingamizi ambavyo haviko kwenye sharia. Mume wangu we maskini, ukioa hali gani? Nafikiri hapa tunapokaa sijui na hali hii, mambo ndo haya hivi sasa hivi cha mchana na ngazi na paa, sijui na nini. Usimtishe mwenzio, riski hutoi wewe bwana, usimbabaishe babaishe, jijue tu katika wanaochukia haki na wewe umo. Usijile kumtishatisha, kwani wewe uliambiwa, uliandikiwa tarigishi kama atakuoa huyo? Kakwambia nani wewe? Kama ndo mumeo huyo? Kamleta nani? Allah. Riski zinapatikana kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ujanja wake kupata riski? Na wewe ujanja wako kumpata huyo bwana si ujanja wako, isipokuwa hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameyapanga. Sasa je, kama ameyapanga yanataka kuja mengine yaliyopangwa, mbona unazuia wewe? Huoni kama dhulma? Huoni kama dhulma? Lakini basi akisaliwa Mtume utamsikia mwanamke huyu kajikaza, ya Nabii salamu alaika. Mbona ilipokuja salamu kwako wewe umeikataa? Iwe salamu kwa Mtume tu, salamu ilipokuja kwa Mungu mbona umeikataa? Kwani hakuna salamu inayotoka kwa Mungu kuwafikia viumbe? Salamu qawlan min rabbi rahim. Salamu qawlan min rabbi rahim. Mwenyezi Mungu anatoa salamu, anatoa amani Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona leo mambo mangapi yamekujia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hukuyataka mwanamke wewe? Lakini sikiliza Mwenyezi Mungu aliposema hayo, anasema wamtazu lyauma ayuha almujrimun, wajitenge siku ya leo wale ambao wote wabaya watajitenga siku ya leo. Wabaya wote waliokataa amri ya Mwenyezi Mungu wanajitenga, wanakaa pembeni. Sasa je, mwanamama wewe, mwanamke wewe, umo ndani ya dini, unayakataa ya dini, lakini unaonekana kwa kufunga hodari, kwa kuswali hodari, kwa mambo mengi hodari, unafeli kwenye jambo utakaposikia mumeo anataka kuongeza mke wa pili. Utavua nguo, uzichane nguo, urukeruke, uhamaki, ukalazwa hospitali na presha juu juu. Kitu gani? Mume wangu kaoa. Kwani uliambiwa wako peke yako? Tunakuuliza sasa, we sema, yule anatoa mihadhara au anatupa mawaidha, anatupasha? We kwani hujui kama humu mnapasha? We hujui kama mawaidha ni kumpasha mtu? Au hujui? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia bashiran wa nadhira. Huyu ndo kazi yake, kubashiria watu wa nadhira na kuwaonya. Hii nadhira inaelekea kama kumpasha na mtu, ndio maana yake. Kama hukumpasha hakai uzuri. Hii nadhira ni kumpasha mtu, kumwambia bwana we, ninakupasha kuna moto huko. Bibi we, ninakupasha kuna adhabu huko. Ninakupasha hizi habari. Ndio maana yake. Sasa leo wamezoea watu waambiwe basi utaingia peponi midamu mume ukishamfanyia mambo yake.
Sasa katika mambo yake hayamo kumwachia akaongeza mke mwingine? Au nafikiri kutandika kitanda tu bibi wewe na kutia sumini na udi mkali ukazuia haki za wengine? Ndugu zako wangapi wajane ndani ya darsa? Ndugu zako wangapi wajane mitaani? Ndugu zako wangapi wanapata shida? Mwaka wa 15 mtu hana mume, ataishi vipi? Lakini leo serikali zinapiga kelele, mwaka wangapi huu sijui hatujaajiri watu, au wengine wanasema hatujaajiriwa, ajira ngumu. Basi ajira ngumu kuliko mtu kuwa hana mume miaka 15, lipi gumu zaidi? Hebu litizameni. Na wanawake, hamu yenu mwajiriwe tu, mwajiriwe tu. Haya, sijapata ajira, sijapata ajira, sijapata ajira. Maana utamsikia mtu ni mwari ana miaka 45, mwari kapata ajira kwanza kuliko mume. Kwa hivyo kwa kupata ajira kwake kafurahi, nishapata ajira, alhamdulillah. Je, alhamdulillah yako itafikia kwenye ajira mwisho? Je, utalala na ajira yako? Utaamka na ajira yako? Utamalizia matamanio kwa ajira yako? Haya, unapokea 200,000. Je, matamanio yako yataondoka kwa 200,000? Ndio unapata 200,000. Mwanamke mzuri, kiatu cha kuchechemea, lakini je, uzuri wako kama hukumpata mume utapata uzuri? Je, utang'ara? Je, afya yako itakuwa nzuri? Je, utakuwa salama? Dini yako iko salama? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, kila kitu tumekiumbia viwili viwili ili mpate kukumbuka. Yaonyesha wazi mtu ambaye yuko peke yake hana ukumbusho, hakumbuki. Ndio mjane ukimtolea mawaidha yanaingia huku akatoka huku, kwa sababu yuko peke yake. Nitakugonga hapo hapo tena, wewe ukitaka au usitake. Na ukitizama mtu mwenye mume na alikuwa mjane, basi ana mume fahamu zake nzuri kuliko mjane. Na walimu wanatuambia sama darasani wakisomesha wajane wana kazi, afahamu vizuri mjane, awe mwanamke awe mwanamume, kwa sababu ni nafasi ambayo inakwenda mpaka katika hali ya akili ya mtu, mawazo ya mtu. Na mjane heshi kusahau sahau, mara nimesahau. Wakati mwingine muulize, una mume wewe? Ule ufunguo nimeusahau, sijui nimeusahau darasa pale au wapi, maana hajui wapi. Akili yake haina mazingatio. Kwa hiyo sahau nyingi zinakuja hususan kwa wajane ambao hawakuweza kutulia, na sahau nyingine au upungufu mwingine wa mawazo. Mtu anakuwa kila wakati mawazo yake hayakamiliki, akawaza kitu kikaeleweka. Ni jambo gani? Au ni pahala gani? Au ni mtu gani? Ni yule ambaye na yeye anaye mume lakini mume wenyewe mapepe, au anaye mke lakini mke wenyewe mapepe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, na katika dalili zangu ni kukumbieni wanawake. Dalili yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amefanya sisi wanaume akatuumbia wanawake, anasema litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwa wanawake hao. Ukimwona mtu hakutulia, hana mume au kaoa mke mapepe. Ikiwa mwanamume kaoa mke mapepe, ikiwa mwanamke labda hana mume, na akiwa ana mume labda mume wenyewe vile vile mapepe. Lakini kwa mbegu mbili hizi, mwanamke na mwanamume, wakikaa anavyotaka Mwenyezi Mungu, litaskunu ilaiha, tena watapata utulivu, na utulivu zaidi unatoka kwa mwanamke. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu akasema nimejalia ndani yake mawadda, mna mapenzi. Kwenye zinaa hakuna mapenzi, kuna uchafu. Wala mtu asije akadai my sweetie, sijui my darling, my heart, sijui my nini. Wewe jidai chochote unachojidai, lakini nje ya ndoa hakuna mapenzi wala hakuna utulivu. Na ndoa ambazo hazikufundishwa, watu hawana mafundisho mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndoa hizo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajazi mapenzi wala hajazi utulivu, hajazi vile vile mapenzi wala hajazi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaweka utulivu, hakuna.
Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, kwa kutokana na hali hiyo, ina maana lazima tuelewe. Kwa hiyo chachu ya kwanza inayowafanya wanawake kuwa wengi, wanawake wengi wamewabana waume zao kutarajia kwamba waume ni peke yao, kutarajia kwamba wanaume ni wao peke yao. Hii ni dhulma. Jiangalie we mwanamke, wala usimtishe mwanamme. Unamtisha nini? Na wewe unapoambiwa kama ni wewe mwanamke uko ngangari, uko kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akikwambia tu mke wangu nakwenda kuoa, mwambie mume wangu unakwenda kuoa, lakini ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, uwe mwadilifu. Lakini ukaanza hapa, ukioa mimi naondoka hapa, ukioa leo ndio amekwisha mapenzi mimi na wewe, fisadi usojijua wewe. Nakwambia mapema bwana wewe. Mwingine anakwenda kufanya viroja, anakwenda kumwona mumewe amelala, ametulia. Basi unajua tena mtu akilala nyumbani kwake huwa wakati mwingine analala yuko katika hali ya kujiachia, amepunguza nguo, anakwenda anamkamata sehemu za siri. Hii ndio unaojidaia wewe bwana eh? Hii ndio unaojidai, unajifanya wewe unajidai kwa hili eh? Basi leo hii ndio mwisho wake, ninaikata leo, maana umejifanya kidume, leo nakumaliza. Kesi kama hizi zimeshatokea, wakawakamata wanaume katika sehemu zao za siri na wakazikata, na wengine wanawaambia ngojea nitajua vya kufanya. Anakwenda kwa mganga, akifika kwa mganga, mume wangu anataka kuoa, mwanamke kijasho kinamtoka, wana machozi yako benki yao. Hao wanawake wana machozi yao yako benki. Mwanamke jambo lolote likiwa la uongo au la kweli anaweza kalia. Tunakuhusuduni kweli kweli, nyinyi sijui mnakuona ndo kweli. Wanawake wana vituko, tumekubali. Mungu hasemi uongo. Mwanamke anaweza kafanya yeye jambo akalia, mimi ananifanyia kama hivi, analia, sijui machozi wanayapata wapi wallahi hawa. Kumbe yeye ndo alofanya hivyo. Wallahi, kama hukuwa hakimu mzuri kwa wanawake unaweza ukafeli. Kama hukuwa hakimu mzuri kwa wanawake unaweza kanifanyia hivi nini. Wallahi, anakuja anashtaki, mume wangu ninapompenda, nimemnunulia medali vya dhahabu, sije nikamfanya hivi, nikamfanya hivi, kila ninalofanya kwake silo, leo anakwenda kuniolea mshenzi kama yule, sije nani na nini. Wallahi simsamehe fi dunia wal akhirah. Wanawake kusamehe hamwezi, baadhi yenu na hampendi hasa swala la kusamehe fi dunia wal akhirah, siko radhi naye, siko radhi naye, sisamehe taiweje. Tamuona kavaa niqabu vizuri, hawajamchea tu, hawajamjia. Wakimchea wakamjia, hajijui kama ana shungi wala hijabu. Wakimchea wakamjia, hajijui kama ana hadithi wala aya. Ananchezea mie kwetu Pemba, ananchezea mie kwetu wapi, ananchezea mie labda sijui. Tena mnamuona anakumba na vile shungi halioni wakati huo, haoni hijabu wakati huo, haoni kama yeye ana kitabu kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na unaweza ukaambiwa yule bwana si mchezo, yule mwanamke kasoma bwana. Lakini elimu yake inakwisha pale anapokasirika. Na Mwenyezi Mungu anasema anawataja watu wema sifa zao. Sifa zao watu wema anawataja Mwenyezi Mungu. Anasema walladhina yajitanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibuhum yaghfirun, wale ambao wenye kujikinga na madhambi makubwa na machafu. Mungu anawasifu sifa zao, wale ambao wenye kujikinga na madhambi makubwa pamoja na machafu. Wa idha ma ghadhibuhum yaghfirun, na vile vile wanapokasirika huwa hodari wa kusamehe. Wanawake hamsamehe mara moja, mna kazi suala la kusamehe wenzenu. Wa mume kakukosa, bado bado roho yangu haijarudi, basi ngoja irudi kwa Mungu. Si unaiona haijarudi? Isubiri irudi kwa Mungu, hujamsamehe mwenzio, na pengine wala hujakoswa, lakini haki unaichukia. Mimi hapa akioa na hama, akioa na hama, babu enshachoka. Akiulizwa kitu gani? Umefanywa mangapi kwenye ulimwengu huu na mpaka leo mbona unapiga kura?
Mangapi umefanyiwa katika ulimwengu huu? Mashaka yalikuwa na dhulma. Na leo ukiambiwa mchague fulani yuko tayari, hili mnapatikana mara moja. Lakini leo rejesha moyo wako, mumeo kaoa, rejesha moyo wako, bado bado nitakufa simsahau, nakufa simsahau maisha kwa alivyonitendea. Hana hisani yule, toka tunakaa kwenye kibanda mpaka Mungu kajalia kati ya baraka, leo ndo akununua gari, alhamdulillah, ndo akununua gari, kesha nunua gari, alhamdulillah, tunaduka, alhamdulillah. Ala, hizi riski zishaongezeka, wenzao hutaki wapate. Ala, ulifikiria wewe na mumeo mgawane hizo eh? Watu wanatakiwa wafanye mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenzio kamaliza dawa, kashaota ukurutu, ana mabuku chungu mzima hospitali, mpaka daktari anamuuliza una mume we? Sina. Yeye anafikiri labda anamtaka yule daktari, kumbe daktari kashajua huyu maradhi yake hana mume. Sasa wewe umeng'ang'ania mume wangu, mume wenzio unawatia maradhi huku, sasa wanahangaika, wana ukurutu. Alafu Allahu akbar, la tadkhulu aljannata hata tu'minu, hamtaweza kuingia peponi. Mtume anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka muamini. Wala tu'minu hata tahabu, na wala hamwezi kuamini mpaka mpendane. Je, wewe humpendelei Muislamu mwenzio? Kuwa ndugu yako anakuja pale anaolewa, naogopa vitimbi, wanawake tunajijua. Utamwambia vizuri mtu, mume wangu namtaka, basi hapo atakapokuja muoa shinde lake na vituko. Wewe utakimbia vituko wakati unataka imani? Utaweza kukimbia vituko? Stahamili vituko, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakukinge na moto. Hasbi Allah. Jiegemeze kwa Mwenyezi Mungu. Hebu fanya wewe mambo yako mwanamke, kaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama mwanamke kaja kwa njia ya ubaya, wallahi ataondoka tu, kwa sababu wewe nguzo yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utabakia kwenye ndoa. Mwanamke wewe utakuwa salama, alhamdulillah, kwa sababu umekaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini umeng'ang'ania mume wangu, mume wangu. Kuna wanawake wenzio wangapi hivi sasa? Wallahi aibu, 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 tena aibu. Utasikia kuna wizara za wanawake na watoto. Mbona hamuwapi waume hawajali nyie? Wizara ya wanawake na watoto, nenda kawaone hao wanawake wanaofanya kwenye wizara ya wanawake na watoto, ushauri wao na wapo hao wanawake. Na mwanamke akikerwa kidogo, na kwenda wizarani kwa wanawake na watoto, akenda huko apachikwe kasumba, hataki kwenda kwa shehe kwa sababu atapewa aya na hadithi. Kwa mujibu wa aya na hadithi inasema hivi. Anasema huko sendi na kwenda wizara ya wanawake na watoto, na hizo ndo kampeni zenu. Twendeni wizara ya wanawake kwa watoto na watoto, twendeni huko. Maana yale wanayotaka wao wataambiwa kule. Watu hawakukaa kwa ajili ya Mungu ati kule. Wamezifungua taasisi kama zile au wizara kama zile, wamefungua kwa ajili ya kuendesha dunia yao na mambo yao ya kidunia ambayo yako nje ya utaratibu mzima wa dini. Sasa je, hali kama hii wanawake mtazinduka lini? Wanawake zindukeni, msichukuliwe na mila za ambazo sio mila zetu, msichukuliwe na maadili ambayo sio maadili yetu. Wanawake zindukeni, mkizinduka nyie zaidi, basi na sisi tutapata mzinduko. Na wanaume tuzinduke, tusiwanyanyase wanawake. Kuna wanaume baadhi yao kazi yao kuwanyanyasa wanawake, wanawatesa wanawake. Kwa hiyo hata kama tunafunga sisi, funga zetu Mwenyezi Mungu hazipeleki zinapostahiki. Wenzetu walikuwa wanapendana, wanaoneana huruma, maisha yao mazuri, kwa sababu ya kwamba walikuwa wakipeana haki zao. Wanaume wangapi kazi yao kuwatesa wanawake? Je, unamkuta mwanamke anafanywa kama yeye ni ukumbi wa kupigana judo. Anapigwa mwanamke, ndicho anachopata. Akitaka chai ngumi, akitaka cha mchana ngumi, chochote anachodai ngumi. Wapo wanaume namna hii, kazi yao kuwabomoa wanawake.
Wanawake wenzenu wangapi sasa hivi wanapata shida? Wallahi ndio nikasema aibu, aibu. Unamkuta mwanamke na bakuli au beseni la samaki anahangaika sokoni mpaka usiku. Harufu ya asumini mwanamke imepotea sasa, ana harufu ya vumba. Mwanamke anakupiga kumbo ananuka vumba. Kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyowatia adabu wanawake, kwa sababu ya makosa yetu sisi wanaume na wao wanawake, na watu kutokuzijali sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake wananuka. Kipi wanachonuka? Hayo madagaa. Wananuka madagaa baadhi yao, wengine wananuka mradi. Wanawake ni watu wa kunukia. Ajabu leo wanawake mmekuwa mnanuka madagaa, baadhi yenu kutwa mko kwenye madagaa. Tukiyasema haya anatusimbulia na hizo pesa na atupe basi tukae kwa majumbani. Waongo, wamezoea kunuka madagaa. Hata apewe nini, apate mume anamnyanyasa. Sasa hapo cha ajabu, kashazoea kukaa kwenye madagaa, amwambie mimi nitakuoa, acha kazi ya kuuza madagaa au samaki usiuze. Nisikilizie mwanamke jeuri yake. Kama unakataa unataka unioe nisiuze samaki, nilikuwa pale nikikaa mwenyewe 5,000 kwa siku naingiza, nataka 5,000 yangu niweke hapo. 5,000 yangu niweke hapo ndo utanioa. Haya ndo matatizo mengine yanayosababisha wanawake muwe wajane kwa wingi. Niwekee 5,000 yangu hapo. Mjane yoyote inasemekana yuko karibu na mashimo ya moto. Midamu mzima, afya yake nzuri, mjane yoyote yuko karibu na mashimo ya moto, wakati wote anaweza kaingia. Ibada za mjane zina mtihani. Wazee wa zamani ndio maana ikawa mtu akiwa mjane Ramadhani wanamuita nyumbani. Haijawa dawa, lakini hufanya.